Ya Dr. Abubakar. Sasa mwendelezo episode namba 2, leo tunazungumzia dalili za PID. Mwanzo tuliangalia PID ni nini. Sasa katika dalili ambazo zinatambulisha mwanamke huyu ana tatizo la PID, kwanza kabisa unaweza ukakuta mwanamke huyu akapata maumivu ya tumbo haswa chini ya kitovu, na mwingine anaweza akapata maumivu wakati wa kukojoa, na kwa sababu tunasema wale bakteria wana mchezo wa kuingia kwenye sehemu ya haja kubwa na kwenye haja ndogo, kwenye sehemu ya haja ndogo pamoja na kwenye njia ya uzazi ya mwanamke, na ndio maana anapata na hizo UTI, ndio maana anapata maumivu wakati wa kukojoa. Lakini mwingine unakuta anaweza akapata unatoka uchafu kama maziwa mgando sehemu za siri, unaweza ukawa mweupe au njano, na kama kuna kuwa na fungus unaweza ukaleta na miwasho katika sehemu za siri, inaweza ikawa kwa ndani au kwa nje. Lakini pia unaweza ukakuta huyu hamu ya kushiriki tendo la ndoa inapungua. Hizo ni miongoni mwa dalili za hatari tatizo likikomaa. Na mwingine unakuta anapata maumivu anapokutana kwenye tendo la ndoa, na ikizidi zaidi zinatoka na damu. Lakini pia unaweza kukuta mwanamke huyu hata hedhi yake inaanza kubadilika na kuleta shida. Sasa usijali kama una tatizo hilo na muda mrefu umehangaika kupata tiba, itafute kokote ulipo, unaweza ukapata tiba, kwa sababu tiba unaweza ukaipata kokote ulipo. Chukua namba hizo. Karibu sana, fuatilia episode namba 3.